Na wakazi wa kaunti ya Busia walikuwa na maoni mseto kuhusu hoja ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Baadhi yao walisema wabunge wanapaswa kutumia wakati huo kushughulikia masuala muhimu yanayowakumba Wakenya.
Kazi alichaguliwa hapa ni kuwa vice president wa Kenya nzima, na afanye kazi yake na ajirekebishe. Kwa hayo maneno, ningependa kuambia deputy president, rudi nyuma na uombe msamaha. Hujakosea mtu mmoja, umekosea Kenya nzima.
Mimi siungi mkono mswada wa Gachagua kutolewa. This is an non-issue. Kwa kweli in Kenya we have various issues that we should be dealing on currently, like joblessness, uchumi ya wananchi na hata mambo na SHA, shifting ya SHA. That one should be given priority katika kupeana maoni ya wananchi.